Mnataka mtu afanye kazi bila kelele? Mimi wale majamaa wananipigia kelele nawaambia tulizeni bodi. Bado. Bodi, bodi, bodi. Ama namna gani? Hii Kenya hakuna Wakenya wajinga. Wakenya wanajua kazi ya kila mtu. Ama ni aje, my friend? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Na mimi nataka niwaulize.
Mtazamaji, vile ambavyo tulikuwa tumesema awali ni kwamba kiongozi ambaye atakuwa na muda mgumu zaidi katika kupiga kampeni za uchaguzi wa mwaka ujao ni yule ambaye amekikalia kiti cha urais ambaye ni President William Samoei Ruto. Ikiwa leo siku ambayo alikuwa amesafiri kuelekea Kapsabet, ambapo kulikuwa na sherehe ya kusherekea zaidi ya miaka 100 ya hii shule ya Kapsabet, Ruto alikuwa amejiandaa kwamba baada ya hapo ataweza kuwahutubia baadhi ya watu ambao watakuwepo barabarani ama na wale ambao wataweza kuhusika katika sherehe ile. Kama kawaida yake, baada ya kufanya shughuli ambayo imemchukua mahali, Ruto hutenga muda ili kuwazungumzia wale watu ambao wanaishi maeneo pale, na haswa kabla rais atembelee maeneo fulani, sensitization ambayo hufanyika pale ambapo viongozi wanaotoka maeneo ile huweza kuhakikisha kwamba kutakuwa na umati wa watu ambao watakuja kumsikiza rais. Sasa wakati huu waliokuwa wamsikize wa kwanza ni wanafunzi wa shule ya upili, ndio watakaomsikiza wa kwanza. Wa pili ni wale ambao wanaishi in the surrounding environment, ndio wangekuwa wa pili kumsikiza rais. Sasa kabla aondoke, akampa mmoja wa wanafunzi nafasi aweze kupeana hotuba na kumshukuru kwa kile ambacho amekitenda. Lakini kabla ya hilo, kumbuka kwamba rais aliwaahidi wanafunzi, shule pamoja na community yale ambayo angewafanyia, na waliokuwa makinifu kusikiza ni wanafunzi. Na huyu mwanafunzi ambaye ni kiongozi wa shule, kwa ujasiri wake akasimama na akamkumbusha rais kwamba yale yote ambayo umeahidi isikuwe tu ni kelele,
Kwa kuwa umetuahidi hizo ahadi zako na tunatumai kwamba utazitimiza kwa mwendo, maana tunangoja sana. Si tunangoja na tunangoja. Tafadhali zisikuwe tu ni maneno, ila timiza. Asante sana.
bali natumai kwamba utatimiza ahadi uliyotupa, kwa sababu tumezoea wewe kuahidi kile ambacho hukitendi. Mtazamaji, huyu ni mwanafunzi wa kidato cha pili ambaye anafahamu kwamba rais wa nchi ya Kenya ni mtu wa kupeana ahadi za uongo. Sasa sisi wenye akili timamu, ni ahadi ngapi ambazo Rais Ruto ametupa? Ni mara ngapi Ruto ametuahidi bila kufanikisha kile ambacho ametuahidi? La pili ambalo linaonyesha kwamba Rais Ruto amefikia pale ambapo hakuna mtu ambaye ana imani na yeye ni kwamba baada ya kutoka pale akaelekea maeneo kamtaa ambako kako karibu na shule, ili kwamba kulikuwa na umati ambao wangezungumzia. Mtazamaji, tazama kanda hii.
Kapsabet hoye! Kapsabet hoye! President wetu ni fire, si fire! President ni fire, si fire! Harambee! Harambee! Tutam, tutam, tutam.
Walimu, pigeni makofi. Mi arap Sere mi
Kulikuwa na watu wachache ambao walitenga muda ili kuweza kumsikiza. Hili limetokana na vile ambavyo wananchi wamechoka kudanganywa kila muda kwa
yundok ko 1600. Kemeche koek 3000. Unaona? So pale tunajenga dormitory mpya, tunajenga madarasa mapya na tuhakikisha kwamba wasichana zaidi wanakuja kusoma hapa Chepterit Girls, ndio ile tradition mzuri, ile excellent results iweze kufikia wanafunzi wengi zaidi hapa Nandi na taifa letu la Kenya, kwa sababu najua hiyo ni national school. Tumekubaliana? Lakini leo vile vile mimi naenda girls school ya kule Kapsabet na mahali mimi mwenyewe nilisomea kule Kapsabet Boys. Si namna hiyo? Kwa sababu haya mashule yote tunajaribu kuziinua zikuje juu, ndio zitoe nafasi ya kutosha kwa watoto wa taifa letu la Kenya, wakiwemo watoto wa Nandi County. Si namna hiyo? Vile vile mimi nakuja hapa kwa sababu ya mambo yenu ya maendeleo. Leo mimi naenda kuanzisha soko kubwa ya shilingi karibu milioni 500 Kapsabet Town. Mimi naenda kuanzisha program kubwa ya nyumba karibu 1,000 Kapsabet Town. Mnajua hapa Nandi nimewapatia milioni 900 ya kujenga stadium mpya.
kupewa ahadi ambazo hazitimizwi. Na hili ndilo ambalo limechosha wanaomsikiza Rais William Ruto. La tatu, mbunge wa eneo hilo aliposimama kuhutubia pamoja na viongozi walikuwepo, wananchi walikataa, hapana, hatuwasikizi hao. Kwa nini? Kwa sababu ya ahadi ambazo wanapeana za uongo. Nakumbuka hii ni jamii inayotoka maeneo Rais William Ruto anapotoka. Ni jamii ya Kalenjin ambao tunawatarajia watapiga kura with a big block. But what we are seeing is that Ruto already from home amekataliwa. Hilo tumeweza kulishuhudia. Kwa hivyo basi atakuwa na muda mgumu washawishi walio nyumbani, kwa sababu hakuna ahadi ile ambayo anaitimiza kule nyumbani.